Kwa nini inasogea hii ya liwakti? Li'annahu mufassar, kwa sababu imefasiriwa. Wal mufassaru aqwa, na mufassari ina nguvu, awdah, na iko wazi, dalalatan, kwa onesheo, minan nasi, kuliko dondoo. Lianna tafsirahu, kwa sababu kutafsiriwa kwake, ja'alahu, kumeifanya, ghaira muhtamili litawili, haiwezekani kutafsiriwa vinginevyo. Wa ta'ayyana almuradu minhu, na ukabainika muradi wake. Ndio ile liwakti, ndio kitu cha nafsi yake. Liwakti kulli sala, ndio kwa piga mstari kwenye neno liwakti, kwa sababu ikishakuainisha wakati, manake sasa na maana udhule utakwenda na wakati. Na kama unakwenda na wakati, ukiwa msafiri anachanganya dhuhuri na alasiri ndani ya wakati mmoja, magharibi ndani ya isha ndani ya wakati mmoja, na udhu wake utabaki mle mle ndani ya wakati. Mjadala huko kwenye tayamam vile vile. Kwa wale wanaojua fiqh, kwenye tayamam kuna mjadala kwamba kila sala na tayamam yake. Je, inapotokea kuchanganywa utayamam mara mbili, wewe umesafiri alafu umekosa maji, umetayamam kwa dhuhuri, umemaliza kusali dhuhuri, je kwa alasiri utayamam tena au ile ile tayamam yako ya dhuhuri utachanganyia na alasiri? Maana watu wa fiqh wamesema tayamam ni kibali. Kibali si leseni. Ukipewa kibali cha kuuza bidhaa siku ya sikukuu kwenye uwanja Mnazi Mmoja wapi wapi, ikimalizika sikukuu zilizotangazwa rasmi na serikali, huruhusiwi tena kufanya biashara zile pale. Huwezi kubaki pale kibanda maichi na banda lako we, watu wako kwenye sita, watu wanaendelea sita tu Shawali, We bado unauza, mbona kibali kimekwisha? Kwa sababu kibali kile ni cha siku 4 tu za sikukuu. Ndio kibali. Leseni ni kitu kingine, leseni ni ya mwaka mzima. Sasa udhu si leseni, tayamam si leseni, tayamam ni kibali. Udhu ndio leseni. Kwa kibali ni kwamba umeambiwa unataka kusali ya dhuhuri, sina maji au siwezi kutumia maji, haya tayamam sali ya dhuhuri. Umemaliza kusali ya dhuhuri, kibali kimekwisha. Ukitaka kusali alasiri, tayamam nyingine, kibali chengine. Sasa je, kwa msafiri anasali ya dhuhuri na alasiri pamoja, atumie vibali viwili au kibali kimoja? Lina mjadala kwenye fiqh, lakini wengi wamesema kibali kimoja kinatosha ikiwa anazichanganya. La, ikiwa anazisali kila mmoja kwa wakati wake, vitakuwa vibali viwili, si kibali kibali maana yake ni ruhusa ya muda. Wengine Kiswahili hapa kinakuwa kwa kigumu. Kibali maana yake ni ruhusa ya muda ya kufanya jambo, si ruhusa ya kudumu. Ndio kibali, sio leseni. Haya, tunakwenda wa ta'arudhu al-mufassar wal muhkam, na mgongano mufassar na muhkam, la yujad lahu mithalu, anasema hupatikani mfano wake. Kama nabaha baadhi almuhaqiqina, kama walivyozindua baadhi ya wahakiki wa masala. Wa mathala lahu ba'dhum, na wakatolea mfano baadhi yao, biqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Mwenyezi Mungu, fi sha'ni shuhudi, katika jambo la mashahidi, iposema wa ashidu dhawai adlin minkum, wa ashidu dhawai adlin minkum, Al-Baqara. Wa qawluhu ta'ala fi mahdudi al-qadhfi wala taqbalu lahum shahadatan abada. Piga mstari kwenye neno abada. Aya mwanzo iko kwenye suratul Baqara au suratul Talaq. Hapa ni suratul Talaq. Wa ashidu dhawai adli minkum, na shuhudisheni waadilifu wawili miongoni mwenu. Wekeni mashahidi wawili waaminifu, ndio waadilifu. Na huku kwenye watu waliopigwa kwa sababu ya kuleta tuhuma za uongo mahakamani, ndio mahdudi al-qadhfa, wale waliokwenda wakasema tumemuona fulani akizini, halafu wakashindwa kuthibitisha ushahidi wao, au wamemtuhumu kwa makusudi wakamtia dosari, halafu wakakimbia wakakamatwa. Hawa watapigwa mijeledi 80 kila mmoja, wamempakazia uongo yule mwenzao, au wamesema jambo ambalo hawana ushahidi nalo, lakini wakashapigwa mijeledi 80 watu hawa. Qur'an nasema wala takbalu lahum shahadatan abada, msikubali ushahidi wao milele. Hawa wanafutwa kwenye daftari la ushahidi au majina yao yanagongewa muhuri mwekundu. Hakuna tena ruhusa ya kutoa ushahidi wowote mahakamani, kwa sababu walishawahi kuidanganya nini mahakama, na kwa hivyo watakataliwa na mahakama wasio mashahidi tena katika maisha yao yote. Inafanana na wale mabaharia wanajua kuna kitu kinaitwa depatriation, au wenyewe kwa mkato wanasema patriation. Depatriation, passport yako inagongewa muhuri mwekundu kwamba wewe sasa usiingie tena katika nchi ile au usifanye kazi tena kwenye kampuni za meli zile ambazo Zilikuwa zimekuajiri moja au mbili, inakuwa deportation, unafukuzwa, unatolewa. Lakini watu wajanja wakifika huku hubadilisha jina, wakabadilisha na pasipoti. Na kama alikuwa afugi ndevu, anaanza kufuga ndevu, na kama alikuwa anafuga ananyoa, ili arudi kule kwa jina jingine na pasipoti nyingine. Wengine wanabainika, wengine hawabainiki. Lakini kwa kifupi anafukuzwa. Sasa na huyu naye anapata deportation, kwamba mahakama haitaki tena ushahidi wake, kwa sababu kawahi kuidanganya nini mahakama. Abadan ni muhkam. Tumesema kule nyuma neno muhkam manake ni sheria ambayo ishakubaliwa na haitafutwa tena. Suratul Nuri. Al-awwal mufassar, ya kwanza imefasiriwa ile waashidu dhawi adli minkum, la yahtamilu, haiwezekani ghairu isipokuwa kabuli shahadati al-uduli, kukubali ushahidi wa waaminifu, wasio waaminifu hawatakiwi. Wa muqtadahu, na hukumio lake kabulu shahadati al-mahdudi fil qadhfi, kukubali ushahidi wa wale ambao washatiwa mijeledi wameadhibiwa kwa kutuhumu, idha taba, atakapotubu. Lakini maana akitubu si anakuwa tena mwaminifu? Kwani ikiwa akitubu hawi mwaminifu, maana yake sasa kutubu kutakuwa na maana gani? Kwani kutubu maana yake nini? Si kukoma kufanya ile dhambi. Akishakoma kufanya ile dhambi tena kama hatumwamini tena pamoja na kutubu, maana yake nini? Ndio baadhi ya wanazuoni wanasema toba anaoikubali ni Mungu, sio sisi. Si hatuwezi kusema fulani toba yake imekubaliwa. Anayeweza kusema toba imekubaliwa ni nani? Ni mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kama katubu na alikuwa na dhambi inayomnyima sifa, tutaendelea kumnyima sifa hiyo sisi mpaka kufa, kwa sababu hatujui kama Mungu kamsamehe hajamsamehe mpaka tuambie. Kwani Mungu anatunongoneza sisi akisamehe mtu? Kwa hivyo kama katubu, katubu yeye shauri yake na Mungu wake, lakini sisi hatumwekei kwamba ndo keshasafika. Usafi anaujua Mwenyezi Mungu. Kuna mijadala mingi katika eneo hili. Li'annahu, kwa sababu adala baada tauba, kawa mwadilifu baada ya kutubu. Wathani muhkamun, ya pili muhkam, liwujudi taabidi, kwa kupatikana umilele. Piga mstari kwenye taabidi, umilele ndio ile abadan, fihi, ndani yake, sarahatan, wazi wazi. Faktadhi adama kabuli shahadati, itahukumia kutokubali ushahidi wake, wa intaba, hata akitubu. Fayurajahu thani, itapewa nguvu ya pili, inda alhanafiyati, kwa mahanafi, na bila shaka na madhhabi ya Ibadhi imepita hivyo hivyo, kwamba kuna dhambi ukifanya hata ukitubu tunamwachia Mungu, lakini si hatujui kama umesamehewa au hujasamehewa, hatukupi nafasi inayostahili, kwa sababu tunakuona wewe unajua, unajijua wewe na Mungu wako, si hatujui kama umeacha au bado chini chini unaendelea. Ndio hata watu wa mental wako hivyo. Kuna hatua fulani ukipelekwa kwenye hospitali ya wagonjwa wa akili, ukishafika hatua fulani linafunguliwa faili, una cheti chako kule. Hata ukipona huko kote, lakini wao kule wanasema huyu mgonjwa wetu. Kapona huko, lakini bado ni mgonjwa wetu. Na kwa hivyo anaweza kuwa kaomba kazi mahala, wakauliza vipi waliwahi kuletwa huko, alifikia hatua gani? Kafikia hatua kesha kuwa mgonjwa wetu. Unakataliwa kule, ujuza mbona wamekataa huko kazini, kumbe mental kule wameshatoa taarifa. Kuna wengine wanagombea mpaka urais hawajijui. Kumbe alipelekwa kule. Alafu anaambiwa huyu alikuwa mgonjwa wetu. Kamaliza. Tumefahamiana? Kubaya kule ukishapelekwa, Mungu atujalie tusifike kule. Vurugu zote tuzifanye huku huku tu. Ukifika kule tu na wengine wakufanyia ubaya tu, hata haijafika hatua ile wanasaini kwa ishafika hatua ile kukuzuia. Inakuwa tatizo. Na hata gerezani, ukiingia gerezani ziko baadhi ya kesi ukishafunguliwa, hata kama ukipata msamaha wa rais baadaye, lakini unaandikwa kwa wewe ulikuwa mhalifu kwa kosa hili, kuna nafasi huwezi kuzipata tena maisha yako yote. Kwa hivyo sehemu hizi mbili tumuombe Mungu asitufikishe inshallah. Sehemu ya hospitali ya watu wenye ugonjwa wa akili na gerezani. Lakini ikitokea tena ukapata sunna Nabii Yusuf utaingia gerezani. Wako waliopata sunna Nabii Yusuf, Haya bwana. Fayaqtadi adama qabuli shahadati wa intaba fa yurajahu thani inda al-hanafiyya wa huwa al-muhkam ala al-awwal wa huwa al-mufassal. Kwa hivyo mahanafi watatoa nguvu kwa muhkam. Fala tuqbalu shahadatu mahdudi al-qadhfi wa intaba.
Hautokubaliwa ushahidi waliyepigwa kwa sababu ya kumtuhumu mtu kwa kazini, hata akitubu katubu yeye na Mungu wake, lakini mahakama tena haimwamini kwa sababu aliwahi kuidanganya mahakama. Tumefahamiana vizuri hapo? Sheria hizi tunazisema ngumu kwa kweli na zinatuzonga sisi wenyewe. Haya, wa taarudhu almuhkam ma'a an-nass, na mgongano wa muhkam na nasi, mithalu qawlu ta'ala, mfano wake tena wahilla lakum ma waraa dhalikum, tushaisema. Wa qawlu subhana fi zawjati rasuli, na kauli ya mtume katika kauli ya Mwenyezi Mungu katika wake za mtume sallallahu alayhi aliposema wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada, piga mstari kwenye neno abada. Ile ile dhahiri ya sura Nisa bado inatuandama kwamba Mwenyezi Mungu kataja orodha ya wanawake ambao ni haramu kwetu kuwaoa. Mama, binti, shangazi, mama mdogo, nani nani, kataja haramu kuwaoa. Wakwe. Alafu mwisho akasema waliobakia ni halali. Alafu huku kuna aya nyingine inasema, iliwaambia masahaba kwamba ni haramu kwenu kuwaoa wake za mtume hata akifa. Hata akifa milele. Ndio maana wale wake za mtume walikuwa wanakhiarishwa, ehe, nyie mnamtaka mtume au mnataka maisha ya dunia? Katika hiyo Ahzab, in kunna turidna Allah wa rasulahu wa dara al-akhirah fata'ala, wa in kuntum turidna al-hayata dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Kama mnataka dunia na starehe zake basi nikuacheni mkaishi huko, lakini kama mnamtaka Mwenyezi Mungu na mtume, huku kuna mashaka yake. Mmoja ukishakuwa mke wa mtume tena habari za kuolewa na mwingine sahau, hata akifa. Asije akalala sahaba juu ya kifua chako alafu ukasema wewe bora kuliko leo utangulia. Haya, silishakuwa balaa hilo. Wakati annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim, mtume atakuwa bora kuliko waumini wao wenyewe. Maana sisi wanaume tunayajua. Unaoa mwanamke alikuwa mke wa fulani, ukikajua kifua chake anakwambia wewe bora kuliko yeye. Haya, wewe unapata jichwa hili, kumbe anakudanganya tu. Yeye pale alipo anamwanza yule yule wa zamani. Ndio mambo yao. Sasa vipi tena mje mumfanyie mtume sasa mambo kama haya? Haiwezekani. Kwa hivyo imekuwa wale hawezi kuolewa milele mpaka wafe. Abadan, muhkam. Kwa hivyo mmehalalishiwa wanawake wote wasiokuwa wale waliotajwa kwenye Sura Nisa, lakini nakuja kuongeza na wake za mtume vile vile baadaye kufa ni haramu kwenu. Kwa aya ile nyingine, kwa sababu ile kule imesema abadan, Kwa hiyo hiyo ndio muhkam imegongana na dhahiri. Hatari nas. Al-awwalu nasun fi ibahati ma ada al-muharramat. Ya kwanza ni nasi ikuhalalisha wasiokuwa wameharamishwa al-madhkura waliotajwa kabla yake. Wayashmulu dhalika, na jambo hilo lilikuwa linawakusanya pia zaujati nabii wake za mtume. Wathani ya pili muhkamu, nimefungwa kwa neno abadan, la yahtamilu naskha, haiwezi kufutwa, wa tabdila, wala kugeuzwa. Wa hiya yufidu, nayo inaleta faida tahrima zawaji, wa haramu wa kuoa, biihda, kwa yoyote zaujati katika wake zake alayhi salatu wasalam, mtume sallallahu alayhi wasallam. Fayuqaddamu almuhkamu li'annahu aqwa min an-nass, itapewa nguvu muhkam kuliko nasi kwa sababu ndio ina nguvu. Wake za mtume hawataolewa tena mpaka kufa kwao, na ndivyo ilivyotokea katika historia ya Islam. Hakuna hata mmoja aliyejaribu kumfikiria mke wa mtume kwamba awe mkewe. Waliheshimiwa mpaka na wao wakafanyaje? Wakafa. Tumeelewana vizuri hapa? Yuko jamaa mmoja alitafuta balaa, baba yake wa kambo alikuwa na mke mdogo, alafu akafa baba yake wa kambo. Yeye akaenda akamtaka yule mama yake mke mdogo wa baba yake wa. Ushaiona ugumu wake mzee hiyo? Maana mama yako kaolewa na mume mwingine, alafu na mume mwingine ana mke mwingine mdogo. Huyu anakuwa baba yako wa kambo kafa, mama yako kakaa eda, yule ni mke mwenziwe kule. Kusema kwa sababu yule si baba yangu akunizaa, yule mwanamke si haramu kwangu. Akaenda akamtaka, hakupewa, lakini maana uchimbi huo mkubwa kweli kweli. Kijiko kile kile anachotumia mama yako kimetumika kule, alafu na wewe ukatumia kijiko chako. Ah, come on. Zote hizo ni karaha kubwa sana, Ndio watu wanafikiria hayo. Wengine si kama mimi. Wa ta'arudul muhkam ma'a dhahir, na mgongano wa muhkam na dhahiri.
Mithalu, mfano wake, kauluhu taala wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada, ndo lile tulisema al-azab, wa kaulu subhana fankihu ma taba lakum minan nisa'i, oeni walio wazuri kwenu katika wanawake. Kwani wale wake za mtume walikuwa wabaya? Huku si aya imetuambia tuoe wazuri tuliowapenda, kwani wake za mtume walikuwa wabaya? Lakini aya kule imekataza kwamba baada ya kufa usiolewe. Si suala la ubaya, ni suala kwamba sasa imekuja heshima ya mtume. Kwa hivyo utaona namna kama hiyo. Al-awwalu muhkamun yufidu tahrima zawaji bi zawjati nabii, ya kwanza muhkam inaonesha uharamu wa kuoa wake za mtume baada ya kufa. Wa thani, ya pili, dhahirun fi ibahati jamii nisai, kwa wazi kuhalalisha kuoa wanawake wote. Kwa hiyo qaddamu al-muhkamu, inapewa kipaumbele muhkam lianau aqwa min adh-dhahir, kwa sababu ina nguvu kuliko dhahir.